Pewe sifa, maana hakuna kama wewe.
Mchana wa leo ninakushukuru Baba, nikijua kwamba wewe ni Mungu unastahili Baba, hakuna mwingine kama wewe. Nami ninakushukuru, ninasema ni asante kwa ajili ya utukufu wako. Nami ninasema ni asante kwa ajili ya ushindi wako Baba, umetenda makuu zaidi Bwana.
Fiti.
Ninakushukuru, ninakuinua, ni kwa maana unastahili Baba. Ninakushukuru, ninakuinua, ni kwa maana unaweza. Wewe ndiye Bwana unayestahili ndani ya maisha yangu Mwokozi. Hata Bwana neno linaenda kupita mbele zako Baba, ninaomba Bwana ukazidi kuingilia kati Mwokozi, ukazidi kuonekana na kutenda makuu Bwana. Nami ninakushukuru, nitakuinua nikijua kwamba wewe ndiye Ebeneza Baba, nikijua kwamba wewe ndiye Bwana Mwokozi, ukazidi kuonekana na kutenda makuu Baba. Ili jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Baba. Kwa maana hakuna mwingine kama wewe Baba. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa Baba. Ni kwa maana unastahili Mwokozi, ni kwa maana unaweza Bwana. Tenda miujiza jinsi ulivyo Bwana.
Yehova uinuliwe, pewe sifa, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante, maana tuko mezani ni kwa ajili ya mkate wako. Maana unasema hatutaishi kwa ajili ya mkate tu, bali neno lako bado neno la uzima. Roho ya confusion Yesu vunja. Roho za confusion Yesu vunja. Oh, roho za usingizi Baba, ili tusijielewe, tunapinga, tunakataa katika
Jina la Yesu Kristo.
Asante kwa mtumishi wako Bwana, umleta kwa ajili ya neno. Mtumie vile unataka kumtumia leo, ili neno lako lifikie watu wako. Naomba kama mtumishi wako, jibu kama Mungu wangu. Upendo wa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Askofu chini ya himaya hiyo yote, washirika kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu amekuwa mwema na ameniwezesha pia kufika sehemu hii ili tuweze kumtukuza tukiwa pamoja. Amina. Ningependa uangalie mwenzako umwambie ukuwe jirani mwema. Amen. Jirani mwema ni yule huna wasiwasi na yeye atakuibia, huna wasiwasi na yeye ukilala atakuamsha, ili ya kwamba tuweze kusikiza neno la Mungu. Amen. Leo nataka nizungumzie juu ya mahala pa kuweka tatizo. Asifiwe Bwana Yesu. Ambia jirani yako mahali pa kuweka tatizo. Mahali pa kuweka tatizo. Katika ulimwengu tunayoishi, watu wengi huwa wanasukumwa mpaka wanakosa kuelewa mahali pa kuweka fedhaha zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi inachangia watu wengi hawaelewi hata wanafaa wakuwe kanisani, hawaelewi mahali wanafaa wakuwe, kwa sababu hawajaelewa ni wapi tunaweza weka tatizo letu na tukapata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inachangia mtu anaweza kufanya chochote. Ukiona mtu akiwa church na bado anaenda kwa mganga, si vibaya. Haleluya. Ukiona mtu akiwa church na ako na hasira, si vibaya, kwa sababu mtu yule hajapata mahali anaweza weka tatizo lake. Amen. Niko na barua ambayo nataka niwapatie, kwa hivyo tutatumia dakika 10. Ambia jirani yako atatumia dakika 10. Kwa sababu ni barua ameandika, utajisomea tu. Amen. Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 5 mstari wa 6 mpaka 7. Ukifika pale nitashukuru, nasema tu amina.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo Bible inatuelezea ni kwamba kila tatizo tulilo nalo mahali tunafaa kuelekeza ni kwa Baba wa mbinguni. Haleluya! Maana kwake yeye atatujibu kwa wakati wake. Haleluya! Maana wakati wa mwanadamu hauingiani na wakati wa Mungu. Haleluya! Kwa sababu sisi tunaweza kupangia lile litatendeka kwa wakati huu, hili litatendeka kwa wakati huu, lakini kwa sababu hatujaweka mwenye mipango ndani ya hilo jambo, basi halitatendeka vile tumepanga. Haleluya! Lakini kuna mtu ambaye tukiweka jambo letu kwake atalitenda kwa wakati wake. Haleluya! Hapa nchini Kenya kuna kitu inaitwa Vision 2030. Wakati wa serikali iliyetoka iliweza inasisitiza mpaka kila mtu alikuwa anajua Vision 2030, lakini kwa hii serikali hauwezi jua kama Vision 2030 iko ama haujasikia yoyote akiisema. Haleluya! Kwa sababu hawajapata nafasi ya kujua mtu ambaye anaweza pelekewa fedheha, ili ya kwamba akipelekewa, Bible imesema yeye ndiye aliye hodari. Come on, haleluya! Ya kwamba fedheha zikiwa namna gani zile unaonaga wamama wanachoka mpaka wanasema hii ndoa iwekwe teke niende kwingine. Come on, haleluya! Yeye kabla uweke teke, ukimpatia fedheha zako atazichukulia maanani na kukuimarisha na kuona ya kwamba umefaa. Ah, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mawimbi inaweza kupiga huku na kule, ya kwamba ukona uone ya kwamba hauna mtu anasimama na wewe. Nimekuambia kuna mtu ambaye anaitwa hodari, ambaye anachukua fedha za watu. Ukikubali leo kumpatia fedha zako, anazichukua. Haleluya! Huenda nikose kuelewa fedha zako, lakini wewe unazijua. Anasema kwa wakati wake, ile saa ya mwenye kuchukua hizi fedha, yeye ndiye anajua wakati wake. Haleluya! Unaweza kuwa kwa condition ile, wengi wanasemanga sina mbele na sina nyuma, lakini wakati anapokuja kwa wakati wake, unakuta uko mbele na mbele.
Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Yeye anajua wakati wa kwa mahangaiko, anaangalia ndani ya moyo wako. Mahangaiko haya, kwanza una mtu unataka kumpatia ama unataka kupatia yeye. Haleluya! Kama una mtu unataka kumpatia, hatajitambulisha yuko hapo kuchukua fedha zako, atatulia. Uende mahali utaenda, uende mahali utaenda, ukifika mwisho utasurrender.
Yes.
Ukishasurrender kwake, hapo ndipo anachukua mamlaka, maana tayari umempatia nafasi.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya! Fedha yako Mungu anaitoa kama umekubali itoke.
Amen.
Haleluya! Niangalie jirani yako uone ni kama anakaa ni kama anajua mahali pa kuweka. 7 inasema huku mkimtwiga yeye fedhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha Sana kwa mambo yenu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Fedhaha kumbe ni nyingi. Wewe unaweza kuwa unalia kwa jambo moja, yeye anazungumza na mtu analia kwa mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Akimpelekea anasema yeye ndiye anayejishughulisha na mambo yetu. Mchawi atahitaji tu fedha, atahitaji vitambara zinakaa kama hii beba bag. Sisemi hii ni kitambara, lakini nasema kama hii red. Atasema huko anataka sijui ya yellow, ili akushughulikie.
Yes.
Lakini huyu anasema tukimpatia fadhaha zetu, yeye huwa anashughulika na mambo yetu sana. Haleluya! Ni yule wa kuendelea kuyashughulikia. Umepeana fungu la kumi, haujapeana, anakubali fedhaha zako. Unalipa nyumba ya skofu ama haulipi, ukimpelekea fedhaha zako, haleluya, anajua anazishughulikia.
Amina.
Kwa njia nyingine, hiyo ndiyo kazi yake. Come on.
Amina.
Haleluya. Mtu anayeelewa kazi yake hastahili ushauri.
Ndio.
Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Ndio nimesikia askofu akisema kuna ndugu yetu pale anajua kupanga. Sasa yeye hastahili ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye akikuja hapa kwetu anafaa tushauri kwa sababu hatuelewi.
Naam.
Ah.
Amina.
Amina.
Haleluya. Basi yule anayeelewa fedha zetu ni bora tumpatie shughuli hizo, yeye ndiye anashughulikia. Ni kitu gani unahitaji? Ni jambo gani linakufinya? Ni jambo gani linafanya hauwezi ona ni kama unaabudu Mungu? Mambo kama hayo yeye ndiye anataka. Anasema atayajibu kwa wakati. Hasukumwi na environment. Hasukumwi kwa sababu watu wamekuja kwako.
Hallelujah.
Haleluya. Yeye anakuja kwa wakati wake, na Bible inasema anakuja kwa wakati ambapo umekosa tumaini. Haleluya. Wakati ambapo unaona msaada wangu hauko, ndio sasa anajionyesha Mungu wa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema fedhaha zetu tukimtwiga yeye atazibeba. Haleluya. Kasema katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 11 ya kwamba yule mtu yeyote anaweza ona ya kwamba mzigo wake umekuwa mzito, haina idadi ya watu, ni yeyote yule anaona mzigo wake umekuwa mzito, aende ampelekee, naye atampumzisha. Haleluya. Unajua, umeshaona gari watu wanapandanga waru. Ni sehemu gani wanapandanga waru sana? Central, eh? Sasa Central ikijaza magunia ya waru kwa lori, lori inahitaji tani tani, eh? Zikizidi haiwezi endelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni ya tani 20, ukiweka 21 itaanza mpaka useme toa hiyo ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu wetu hana tani zile, anafaa kuwa kiwango chake. Hata hivi leo sote tukaenda kwake, Linaweza chukuliwa na yeye, haijalishi hesabu ya watu.
Haleluya.
Mimi siyo msomi sana, lakini hapa ulimwenguni tuko watu bilioni 7.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao hivi leo wamesimama mbele za Bwana, namwambia Bwana nisaidie, na hawezi choka kile anasema kwa wakati wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mama akiwa mjamzito, tumbo ikianza kumsumbua kwa mwezi wa tano, akikwambia tumbo inanisumbua, ukimwambia ama siku pande ya siku hapana, sema hiyo hiyo bado eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikifika hapo mwezi wa nane, miezi wa nane na kuongeza masiku, anasema vile inaniuma ni kama hali inataka kukaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu najaribu kueleza juu yako ni kwamba Mungu wetu anahitaji mtu anayeelewa hali yake. Ni hali ya kujifungua ama ni hali ya kuharibiwa mimba. Haleluya! Akishaelewa, akienda kwa Baba anakuja kwa wakati wake. Hii nchi ya Kenya watu wanalia wakienda huku na huku, kuna yule anachukua fedha, na je, ni nani atachukua hatua kwenda kwake? Ukiangalia mwenzako ukiona akikasirika, unajua yeye hayuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema njooni nyote wenye kusumbuka na kulemewa, hao wanayebeba mizigo inataka kuangusha, wanainuka nayo, hao ndiye anasema wapeleke.
Haleluya. Amina. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama bado kuna nguvu ya kubeba, kama ile lori inaelewa tani yake imebeba, basi uendelea kung'ang'ana.
Ndio. Yes.
Come on.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninaona nimwelekee Jehova, maana fedha zangu siwezi kubeba, ni yeye atanibebea.
Yes. Ndio.
Ninaomba hata wewe umwelezee Bwana fedha zako.
Haleluya. Amina.
Wewe nimekuahidi dakika 15 sasa nini? Kenya inapeleka kura.
Haleluya.
Wangapi wanataka kuniongeza dakika 10? Hesabu iko chini. Mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita muingie katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mukiisha kuteswa kwa muda mdogo, mukiisha teswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha. Haleluya!
Amina.
Kuna tuteso kidogo unafaa upitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tudogo unaona, hii tu ambapo unaweza tembea ukienda naye. Unajua watu wakiwa wagonjwa huwa wanameza Panadol ama Headaches ama Extra ama ile ya tumbo inaitwaje? Flagyl. Alafu unajua umemeza pia daktari kuthibitisha ni ugonjwa gani, na wewe bado unaendelea, shughuli imekuwa sawa.
Imekuwa sawa.
Eh.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uwezo wako haukutumi kwa kitu ya pesa nyingi, kwa sababu hauna.
Yes.
Kwa hivyo Mungu Kuthibitishia na imani uliye nayo ya Panadol. Come on.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na unapokea uzima. Lakini kama ungeenda kwa daktari umwambie ni kichwa, angekuambia unahisi mgurumo kidogo ndani ya tumbo, unaitikia.
Yes. Ndio.
Unaona ni kama mgongo inataka kusumbua kidogo, unasema ndio.
Ndio.
Ameanza kuwiden shida yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anakutoka kwa kumeza Panadol na upone. Mnanicheka nasema mbaya, ama mnanicheka nasema vizuri? Unajua, when people are laughing at you, hauwezi elewa vile wanakutakia. Lakini Mungu anasema kwa hiyo neema yake. Neema ni kitu ambacho hakihitaji chochote kufanya ili upate. Ni kuamini peke yake. Haleluya. Sasa kwa sababu umeamini ya kwamba mimi nikimeza Panadol ni shilingi 5 na unapona, unaenda mahali unaenda. Haleluya. Lakini ukidoubt, hii tumbo imenisumbua sana, nataka niende kwa daktari, atafungua mlango wa pesa nyingi. Kwa njia nyingine, haujakuwa na nafasi ya kumpatia mwenye fedheha. Mwenye fedheha anasema hamwezi kuwa na imani hata punje ya haradali. Haleluya! Hiyo ndio anataka. Unaweza kuwa umepangiwa magonjwa kubwa. Mimi unaona saa hii nahubiri, kikohozi inakuja tu kwa sababu inataka. Haleluya! Kwa sababu nilijua ni wapi pa kuweka fedheha. Haleluya! Hata nikaambia bishop, sina time ya kuenda kwa daktari kuangalia ubavu ilikuja nyama ama haijakuja. Hiyo sio shughuli yangu. Ninamwamini Yesu. Ndio kwa sababu nasema anayechukua fedheha,
Amen.
ninaamini alirudisha nyama. Tusimame kwa miguu zetu.
Hallelujah.
Unaweza mwambia Bwana, fedheha zangu ni hizi. Bwana, leo sizikuamilii, nazipeana kwako. Napomleta askofu atuombee tubarikiwe. Chukua hiyo nafasi umwelezee tu Bwana.
Baba, ninasema ni asante Baba. Asubuhi mchana leo Baba, ninakushukuru nikisema kwamba unaweza Mwokozi, unastahili ndani ya maisha yangu Baba. Ninajua ya kwamba Bwana, nina imani ya kwamba utazidi kunitendea kulingana na mapenzi yako Baba. Fedha ninazileta mbele zako Baba, nikijua kwamba ndiye mtetezi wangu Bwana, wewe ndiye kimbilio tegemeo langu Mwokozi, ukazidi kutenda jinsi ulivyo Bwana. Nitakuabudu, nitakuinua Mwokozi, ni kwa maana unastahili. Pokea sifa jinsi ulivyo Bwana. Ninakushukuru, ninakuinua, ni kwa maana unaweza Baba. Tenda miujiza ili Bwana tumuone Mwokozi, zidi kutuweka katika kiwango kingine Baba, ili ya kutubadilisha Bwana, ili tukakutambue wewe Mwokozi, uliye na uwezo mema Bwana, ulio na mawazo mema ndani ya maisha yetu Baba. Ninaomba Bwana ukazidi kufungua nafasi, ingilia kati jinsi ulivyo Bwana. Nitakushukuru, nitakuinua Mwokozi, nikijua kwamba wewe ndio unayestahili Baba. Tenda miujiza jinsi ulivyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Baba, wewe ni Mungu unayestahili Bwana. Heshima na utukufu zote ni zako Rabi, ukazidi kutenda jinsi ulivyo Mwokozi. Hakuna Mungu mwingine Rabi kama wewe. Anakabidhi mnenaji mkononi mwako Baba, ukazidi kumkumbuka Rabi, ukazidi kumuonekania Baba, muongezee maneno yaliyo yako Baba, ukamuondolea yaliyo.